Ram Sitaram Telugu, ikiwa na maana hadithi isiyo na wakati. Endelea kusubscribe. Misaram anaonekana akifanya maongezi na mke wake, na kama tunavyojua mahusiano yakikolea baina ya mtu na mtu, kuna wakati wewe kama kichwa ndani ya nyumba unaweza usifanye majukumu yanayokupasa mbele yako, kama ni kazi au ni shughuli zozote zile za kiofisi. Anajaribu kufanya maongezi na mke wake ili apate ridhaa kwa ajili ya kwenda kupambana na jukumu lililoko mbele yake. Na mke wake anaonekana akimpa ushauri kuhusu kazi, lakini akimwambia kuwa inampasa amkumbuke huko aliko. Misaram baada ya muda mrefu sana anaonekana kumkumbuka mke wake kule alikomwacha na mazingira aliyomwacha. Kama tunavyojua, mapenzi yakikolea baina ya mtu na mtu, kuna wakati utafanya kazi, utafanya shughuli za hapa na pale, lakini bado ni lazima umkumbuke yule aliyo ubavu wako. Misaram anaonekana kuchanganyikiwa baada ya kumkumbuka mpenzi wake, na mke wake anaonekana akitokwa na machozi, na hii ni baada ya kukumbuka mahusiano yao baadhi yao wawili. Na hali hii ilipelekea kuanza kukumbuka baadhi ya mambo ya nyuma walioyafanya enzi zao walipokuwa wawili. Misaram, jitu la msituni lililocheza mithili ya kiongozi, yani mfalme wa watu msituni. Kama unavyojua, mahusiano yakikolea baina ya watu wawili hakuna wezae kuyapinga, hata kama kuna umbali baina ya baba na mama, lakini kama watu hawa mnapendana kwa dhati, hakuna wezae kuyaharibu mahusiano hayo. Misaram kwa kuwa ni kiongozi kama mfalme ndani ya msitu mnene, anaonekana akimtuma mtu wake wa karibu ambaye anaonekana nusu binadamu nusu mnyama. Na baada ya kumtuma mtu huyu, anaonekana akitoa pete kwa ajili ya kupeleka kwa mpenzi wake kule aliko. Na kwa kuwa mke wake alikuwa anajua jukumu anaolifanya mume wake, naye hakusita kutoa bangili iliyokuwa katika mkono wake wa kulia ili kumpa jamaa huyu aipeleke kwa Misaram, ikiwa yote hayo ni kwa ajili ya kudumisha upendo baina yao wawili. Kama unavyoona, rafiki na Misaram anaingia katikati ya makamanda huku wakipisha, na jamaa akiwa anapeleka zawadi hii kwa heshima kubwa mno. Mwanamke huyu baada ya kupokea pete ya Misaram na yeye kutuma bangili ambayo imekuwa ni upendo kati yao, baada ya muda kidogo, wakati amekaa anahisi upendo wa Misaram kwake, ni kama vile anahisi namna anavyopokea bangili ile kwa furaha, na Misaram anaonekana kifurahi. Wakati mwingine mwanamke huyu anaonekana akiwa amesimama na anahisi ni kama vile Misaram amekuja kuonana na yeye. Mapenzi yao baina yao wawili yalikuwa na nguvu sana, licha ya baba alikuwa akipambana katika jukumu lilokuwa likimsibu mbele yake, na mke wake akiwa amemwacha katika makazi walioagana hapo mwanzo. Na ukijaribu kumsogelea mke wake na Misaram, ujue kuwa umeshaingia matatizoni. Endelea kufuatilia trailer hili pamoja na kusubscribe.